Ujumbe wa kwanza ni kwa Uhuru Kenyatta na William Ruto. Nataka niwaambie namna hii, zile kompyuta ambaye mlipea amri zivunjwe jana na waziibe jana, unafikiria NASA wamezubaa? Safari hii tumejipanga, my friend. Kama unaona nilikuwa ni hizo kompyuta peke yake, nataka nikwambie kuna mali nyingine zaidi ya 10 tumepanga na hujui pale ziko. Zengine ziko hapa, zengine ziko nje ya nchi na hamwezi jua hiyo, sivyo? Ujumbe wangu kwa polisi wale ambaye walitumwa jana na yoyote, ikiwa ni Inspector General, ikiwa ni commissioner, ikiwa ni mwanajeshi, na kuambia leo na usikie hapa, we will hold you individually to account kwa masuala ambayo wanafanya. Nataka niseme namna hii, wewe polisi, wewe mwanajeshi, wewe mtu ya intelligence, mshahara wako unatoka kwa Wakenya. Polisi hafai kuwa broker wa Jubilee. Polisi ni mtumishi wa Wakenya. Mimi nataka niombe wale polisi wazuri, nataka niombe wale polisi wazuri na wale wanajeshi wazuri, nyinyi jiwekeni kando na watu wachache wabaya ambayo wanataka kuwatumia vibaya. Mimi kama Hassan Joho nataka niwaambie Wakenya, safari hii Baba na Kalonzo, kama ni baiskeli wamepanda, kama ni pikipiki wamepanda, kama ni ndege wamepanda, kama ni mabasi wamepanda, kama ni malori wamepanda. Wametembea Kenya hii yote na Wakenya wamesema ni Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka niseme namna hii, Wakenya wamesema ni Stephen Kalonzo Musyoka. Mimi naambia waniangalie safari hii, my friend, kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma. Kura ya Raila Amolo Odinga haibiwi safari hii, my friend. Wakenya wamechoshwa, Wakenya wamechoshwa na uwizi, wanataka Raila. Wakenya wamechoshwa na ufisadi, wanataka Raila. Wakenya wamechoka na umaskini, wanataka Raila. Wakenya wamechoka na afya mbovu, wanataka Raila. Wakenya wamechoka na elimu mbaya, wanataka Raila. Wakenya wamechoka na wauaji, wanataka Raila. Wakenya wamechoka na waizi wa mashamba, wanataka Raila. Wakenya tumeamua, tumechoka, tunataka Raila. Ama namna gani? Ama namna gani? Ya mwisho,
Naam. Ni msisimko ambao sasa umetanda katika bustani ya Uhuru.
ya mwisho,
Upande mwingine tunaona bado viongozi wa Jubilee wanamiminika na kuwasili kwa ndege katika uwanja wa Afraha katika kaunti ya Nakuru.
ya mwisho, namwambia Uhuru Kenyatta na William Ruto, tarehe 8 mwezi wa 8, hata ukitupiga bomu tutakuwa kituoni, tutapiga kura yetu kwa Raila Amolo Odinga.
Viongozi pale na wafuasi wao wanawangojea kwa hamu kubwa kutaka kujua nini ambacho watawauzia. Na sasa tunamwona Rais Uhuru Kenyatta ndiye huyo, ndege yake inatua katika bustani ya Afraha katika kaunti ya Nakuru ikiwa Ni ndege ya kijeshi iliyombeba Rais Uhuru Kenyatta inawasili sasa katika kaunti ya Nakuru.
Na wewe ujipange rasmi
Tunajua amezuru maeneo mbalimbali hapa jijini Nairobi kuuza sera zake kwa wakazi wa Nairobi. Amepita barabara ya Lang'ata na maeneo mbalimbali, alikuwa maeneo ya Rongai akijaribu kuwavutia na kuwarai wapiga kura wa jiji la Nairobi kumuunga mkono, kisha akaondoka na kuelekea katika kaunti ya Nakuru ambako sasa tunawaona wenyeji wanamsubiri rais ambaye anawasili sasa katika uwanja wa Afraha katika kaunti ya Nakuru. Tutakuwa tukisikiza nini atakachokiuza kwa wenyeji ambao tunaona pale wanamsubiri kwa hamu. Ni eneo ambalo lina wafuasi kutoka maeneo mbalimbali na vyama mbalimbali. Tunajua kinyang'anyiro kimekuwa kikubwa katika eneo hilo, na sasa anajaribu kuona iwapo atachukua zile kura za mwisho kwa wale ambao bado hawakuwa wameamua nani ambaye watakayempigia kura. Vivyo hivyo tunaona katika bustani ya Uhuru viongozi wa NASA, anayehutubu sasa ni gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho, ikiwa ni kaunti nambari 1 hapa jijini Nairobi, na kando yake pale ni gavana wa kaunti ya Mombasa Evans Kidero ambaye pia anawania tiketi hiyo kwa mara nyingine tena. Atakuwa akiminyana na wengine kama vile Mike Mbuvi Sonko. Tunajua pia kuna Peter Kenneth ambaye pia amejitosa kinyang'anyironi kama mgombea huru, na tunaona kinyang'anyiro cha jiji la Nairobi kimekuwa na mvuto mkubwa na wengi wanasubiri kuona nani atakayewania ama nani atakayeibuka mshindi kwenye kinyang'anyiro hiki. Kidero pale amewarai wenyeji akiwaeleza kuwa anataka tano tena. Je, wenyeji wa jiji la Nairobi watashawishika kuweza kumpigia kura tena? Upande mwingine tunajua Kinuthia Mbugua ambaye ni gavana wa kaunti ya Nakuru aliamua kuwa hawanii tena kiti hicho, na sasa amemwachia nafasi Lee Kinyanjui ambaye atakuwa akipeperusha bendera ya Jubilee katika kaunti ya Nakuru. Je, wenyeji wataweza kumchagua tena kuwa gavana wa kiti hicho katika kaunti ya Nakuru? Na je, viongozi hawa Raila Odinga na Uhuru Kenyatta ambao wameorodheshwa kuwa kileleni katika zile kura za maoni wataweza kuwashawishi wapiga kura katika dakika hizi za mwisho kuwapigia kura? Profesa, unaona kuwa wataweza kuwashawishi wapiga kura? Tulikuwa tukiongea kuhusu jiji la Nairobi, no tuje kwako daktari, ulikuwa ukisema jambo kuhusu jiji la Nairobi. Tunaona limekuwa na mvuto mkubwa na kinyang'anyiro chenye moto sana. Je, nini ambacho kipo dakika hizi katika kaunti ya Nairobi?
Asante. Mji ama mji wa Nairobi ni mji ambao ni capital city ya Kenya, na kutaja tu Nairobi, dunia mzima inajua Nairobi iko wapi, na wakati ambapo mnasema Uhuru Park Nairobi, ulimwengu mzima, sio ulimwengu mzima unajua Afraha Stadium. Kwa hivyo umuhimu wa Nairobi pia una jambo lake. Jambo lingine ni tunasema kwa kimombo it's an elite society, kama vile profesa alivyosema. Ukiangalia sana utaona ya kwamba Nairobi kuna watu ambao pia wamesoma, kwa sababu wengi wamekuja kwa sababu ya masomo yao ama wamekuja kufanya kazi, na ni watu ambao tunasema ya kwamba we have chosen the best to represent the society in the city center ama katika maofisi. Kwa hivyo Nairobi ina umuhimu wake kwa mambo mengi. Ukiangalia kama international airport ambayo iko hapa Nairobi na mambo mengi na infrastructure ambazo ziko Nairobi, watu wengi wanaweza sema ya kwamba ninataka kujihusisha na Nairobi kwa sababu Nairobi ndio mji mkuu ama tunasema capital city ya Nairobi ya Kenya. So Nairobi ina umuhimu wake, lakini sisemi ya kwamba Afraha haina umuhimu wake. Afraha pia ina umuhimu wake. Na ukiangalia kama Kidero, najua siasa zinabadilika. Nilisikia profesa akisema ya kwamba katika historia tumeona ya kwamba Nairobi imekuwa kwa mvutio sana sana wa opposition. Lakini labda niseme ya kwamba, na sio kumkosoa kwa ubaya, tumeona changes ambazo zimekuwa zikikuja ya kwamba watu wengi sasa hawaendi kulingana na siasa za hapo awali. Mambo yanabadilika na tunaweza kuona ya kwamba watu sasa wanaanza kujiuliza, hatutaki kuwa kwa opposition kwa sababu nchi hii ama Nairobi imekuwa tu kwa opposition. Sasa ni watu wa gani ambao tunaangalia? Ukiangalia katika siasa za Nairobi, ukiangalia Sonko na ukiangalia Kidero, Statistic inasema ya kwamba watu wengi sasa wanaelekea katika pande ile ingine, sio kwa Kidero.
Na tutarejea katika majadiliano haya tukiwa bado katika jiji la Nairobi. Esther Passaris ni mmoja wa wale ambao wanawania tiketi ya mwakilishi wa kike katika jiji la Nairobi, akimenyana na mwakilishi wa sasa Rachel Shebesh, na sasa anahutubia umma.
Tafadhalini, lazima tuwe Uhuru must go. Hiyo ni haki kabisa. Uhuru must go. Mimi kama Mkikuyu ninasema Uhuru must go, kwa sababu kabila Kenya ni mbili, kuna maskini na kuna tajiri, na baba peke yake ndio amesema hataki corruption, si ndio? Uhuru amesema ameshindwa na corruption. Kama tunataka kutoa umaskini Kenya yetu, lazima tutoe Uhuru Kenyatta kwa serikali yetu, awe pinzani, si ndio? La tunataka baba awe the fifth president of the Republic of Kenya. Tarehe 8 mwezi wa 8, namba ni 8. Tutaweka tick kwa Raila Amolo Odinga, si ndio? Wangapi wanapatia Raila Amolo Odinga urais? Sasa kwa heshima na unyenyekevu ninataka kuita co-principal wetu Moses Masika Wetangula. Moses Masika Wetangula.
DJ, nipe ngoma DJ.
Thank you. Thank you.
From here we don't hear.
DJ, hapa ndio unaweka vindu vichenjanga kwa umbali wakati mitambo inatayarishwa. DJ. Nairobi NASA hawa. Hebu niwekee mabango juu ukimkaribisha Moses Wetangula. Asante.
Wakenya hoye! Wakenya hoye! Ndugu wa Kenya, leo ni siku muhimu sana. Nakuja hapa kuwaambia Wakenya vindu vichenjanga, na wakati wa mabadiliko ni sasa. Leo ni siku ya mwisho ya kampeni yetu. Tumetembea Kenya mzima, tumezungumza na Wakenya, Wakenya wametusikia, Wakenya wametuelewa na Wakenya wametukubali. Tarehe 8 imebaki siku 3. Yangu ni kusimama hapa na kuwaomba ndugu zetu, hasa wale wakazi wa Nairobi ambao